Aitwaye Ahasuero. Naye mfalme Ahasuero alikuwa akitawala huko Shushani. Alikuwa na mkewe aitwaye Vashti. Siku moja mfalme aliandaa karamu, akaalika maakida pamoja na wajumbe wake.
Ameanzia mbali. Sasa kama ni just chapter 4.
Mfalme aliamuru wajakazi waende wakamwite Malkia Vashti, lakini Malkia Vashti alikataa wito wa mfalme. Mfalme alihuzunika mno, akaamuru kuandaliwe malkia atakayechagua pesa yake haya malkia.
Ameanzia mbali, si hapa mahali ameanzia Anasema ni chapter 4.
Huko Shushani kulikuwa na Myahudi mmoja aitwaye Mordekai.
Lakini sasa
Alikuwa na mtoto ambaye akimlea tangu alivyokuwa mdogo, maana hakuwa na wazazi. Naye Mordekai alipozisikia habari hizo, alienda kumwambia Esther ili ajiandae aende kwa mfalme. Naye Esther alipojiandaa, alipotaka kwenda kwa mfalme, Mordekai alimwambia, usiende kusema kwa mtu yoyote kuwa nimekuja.
mpaka unamshangaa. Ai,
Esther alitii maagizo ya Mordekai, na alipofika kwa mfalme alipata kibali mbele za Mungu na kibali mbele za mfalme Ahasuero. Naye Esther alikuwa malkia na Mordekai alikuwa mlinda lango. Kulikuwa na wajakazi wa mfalme walipanga kumuua mfalme. Naye Mordekai alipojua hayo, Mungu wangu, eti mfalme Ahasuero auawe. Akaenda kumwambia Esther ili aokoe maisha ya mfalme.
chapter 2.
Naye mfalme Ahasuero alipookolewa, alimpandisha cheo Hamani badala ya Mordekai.
Sinaona vile anamwangalia.
Naye Hamani alikuwa mtu mwenye majigambo sana, alitaka kila mtu amsujudie, lakini Mordekai hakutaka kumsujudia, maana alijua kusujudiwa ni Mungu pekee. Naye Hamani alihuzunika mno, akasema, kwa nini Mordekai hataki kunisujudia? Akachunguza, akachunguza, akajua Mordekai ni Myahudi. Kashakuwa tayari kama ni Myahudi, akaandika waraka Wayahudi wote waangamizwe.
Walichukua YouTube. Walichukua YouTube niliona.
Nitaanza na kitabu cha Esther 4:1 hadi 17 inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika magunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Dakika 2 zipo tuanze sasa.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambapo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi walilala juu ya magunia na majivu.
Wala hakukariri.
Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmoja huko kwa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini.
Siko sawa lakini utapata kitu. Utapata kitu.
Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote aliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi wote waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko ya mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esther na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, na hata wote wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akaagiza ampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie
Uko sawa?